Harmonize baada ya mambo yote haya kutokea wiki hii pia ameweza kumblock Baba Levo. Baba Levo mwenyewe amekiri kabisa, amesema kwamba akimsearch Harmonize kwenye Instagram yake amuoni, na kama tunavyojua kwamba Harmonize na Baba Levo, Baba Levo amekuwa akimwataki sana Harmonize, na kuna siku moja ambayo Harmonize alishawahi kumjibu Baba Levo na kumwambia kwamba mimi ndo msanii mkubwa Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa kama kuna majibizano fulani, ila japo Baba Levo ni mtu ambaye amezidi sana kumwataki Harmonize na kuweza kumtania kabisa kuingia kwenye njia ambayo Harmonize anapita. Kwa hiyo tumsikilize Baba Levo akiwa analalamika kuhusu kublokiwa na Harmonize.
Kwanza kabisa niseme wazi kwanza, moja kati ya vitu ambavyo vimenionyesha kwamba bwana mdogo Hamo amepata muhaho, ana haha, yani tafsiri yake ni kwamba kichwa cha habari ndio kinasema hivyo kwamba apata muhaho ahaha, ni kuona ameni block mimi. Unamblock Baba Levo ambaye hana shida na wewe, sawa? Unamblock Baba Levo ambaye nina fake account 19 zote ziko humo ndani, niko ndani yako. So I see you, I see you, I see you. Also, natumia fake, niko mle ndani namchungulia kupitia fake, na tutaendelea kupambana mwanzo mwisho.
Pia Baba Levo hakusita kulizungumzia hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na chatting ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake yeye na Paula, kwamba inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anamtongoza Paula. Kwa hiyo ni kitu ambacho Baba Levo pia amekizungumzia. Kwa hiyo tumsikilize akizungumzia hicho kitu.
Hajawahi, alikuwa anatongoza, hajakubaliwa, katuma movie, mambo yamemgomea, baby, mtoto kamrudisha movie kwa mume wake. Baby huyu ananitongoza ni huyu. Ndio kilichotokea hapo, kaonesha ananitongoza huyu na mavitu yake haya hapa. So mwenye mke kakasirika, kaamua kupeleka mambo hadharani kwenye umma. Sasa hiyo inakosa gani? Hiyo ina ubaya gani?